Majina yanaitwa Charles Mkumba, ni afisa kodi mkuu wa makao makuu TRA, kitengo cha elimu ya kwa mlipa kodi na mawasiliano. Tumekuja hapa Lindi kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma walipa kodi mbalimbali kuhusiana na mabadiliko ya sheria zetu mbalimbali za kodi ili waweze kuzitumia sheria hizo na kuweza serikali iweze, maana sheria inapotungwa ni lazima iweze kutumika. Sasa tunatoa elimu ili sheria hizo tunapokuja kuitumia, tunapokuja kuziapply hizo sheria kwa wananchi iwe rahisi zaidi katika utekelezaji wake na sisi tuweze kusimamia vizuri. Lakini cha msingi na ambacho tumekifurahia hapa Lindi, wamekuwa na mwitikio mzuri na tumeweza kukutana na wenzetu wa kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center ambao wamekuja hapa kutoa elimu kwa wadau. Basi tukatimu hapo pamoja nao kuweza kuwaeleza manufaa mbalimbali na fursa zilizopo ambapo TRA inatoa kwa mwekezaji kupitia anapokuwa amejisajili na kituo chetu cha kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center. Yako maeneo mengi ambayo mwekezaji anaweza anafaidika nayo. Kwa mfano uingizaji wa mitambo, serikali inatoa airisho la kodi la VAT kwenye deferment, lakini kuna baadhi ya mitambo ambayo sasa hivi mwekezaji anapata unapokuwa umejisajili kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania Investment Center, vile vile kwenye kodi ya corporate tax ni tofauti kidogo, lakini mwekezaji anapata nafuu katika maeneo mengi mbalimbali kama mwezeshaji alivyoweza kupresent pale, na watu wameweza kuitikia vizuri sana. Bahati mbaya muda haukuwa mzuri sana, lakini wamefaidika na watu walio wengi wameweza kujua kwamba mwekezaji kuanzia kiwango cha dola 50,000 ambayo ni kama milioni 130 hivi anaweza kujisajili na kituo cha uwekezaji. Kwa hapa Lindi nadhani wengi wanaweza kupata fursa hiyo wakajisajili na wameweza kuambiwa maeneo mbalimbali ambao wanafaidika lakini wananufaika nayo. Lakini kwa kikubwa zaidi naweza kusema kwamba Lindi ni moja ya mkoa ambao umekuwa ukifanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato ya serikali na hata mwaka uliopita waliweza kuvuka kwa asilimia almost 104. Tunapongeza sana wananchi wa Lindi, ndio maana tuko hapa kuweza kuendelea kuwatembelea na kuwasisitiza waendelee na moyo huo, lakini kwa wale ambao bado hawajaweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia vizuri katika ulipaji kodi, basi wajisajili na kufanya hivyo, na wale ambao tayari wapo katika wigo wa kodi wanalipa, basi waweze kupitia semina hizi waweze kubadilika na kuweza kulipa kile ambacho kinastahili.
Lengo letu lilikuwa ni kutoa hamasa, lakini pia kuwaelimisha Wanalindi kuweza kupata elimu ya uwekezaji hususan katika maeneo ya taratibu za kusajili miradi, lakini faida za kusajili miradi na vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa wawekezaji waliothubutu kuweza kusajili miradi yao. Tumewahamasisha Wanalindi na tunaamini wanakwenda kukata shauri na kuwekeza katika fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo katika mkoa wao, yakiwepo madini, lakini pia sekta ya kilimo hususan katika mazao ya korosho, lakini pia mbaazi. Tumeambiwa pia ya mazao yote yanayozalishwa katika mkoa huu.
Sisi kama Wanalindi tumejipanga kwa ajili ya fursa zinazokuja mbele yetu. Tumeambiwa, naona kuna mradi kule nani Ngongo inajengwa nini chuo kikuu. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya uwekezaji ili tuiboreshe Lindi yetu, hata wanachuo wakija, yani huduma zote ambazo zinapatikana mikoa mingine na hapa waipate.
Tumejisajili katika kituo cha uwekezaji TIC na kupitia TIC tumenufaika na vitu vingi. Kitu cha kwanza tumetambulika. Cha pili, sisi kwa sababu tunajihusisha na uchimbaji kwa hapa Lindi, uchimbaji pamoja na uuzaji wa madini jasi, namaanisha madini ya gypsum, ni kiungo muhimu sana katika uzalishaji wa simenti. Tumeajiri watu wengi zaidi ya wazawa zaidi ya 300 ambao wengine wapo mgodini na wengine pia wapo kiwandani pale Dangote.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.